Fani, kapteni wa Ibungilo. Mechi ya leo ilikuwa Ibungilo pamoja na Nyanmanoro. Tunashukuru kwa ushindi, tumeweza kushinda leo 3-1. Tunatarajia tukishinda mechi inayokuja tunapita. Tunafurahi sana, tunamshukuru kocha wetu kwa kutupa maelekezo. Tumejipanga, bado tuna nafasi, tukishinda mechi ijayo tunapita.
Kwa majina naitwa Muslim Nasoro, ni mchezaji wa Nyamanoro FC. Mchezo umeisha salama, tunamshukuru Mungu. Mchezo wako na matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kudraw na kufungwa. Mchezo wa leo ulikuwa ni muhimu kwetu, lakini haikupangwa hivyo, tumepoteza mchezo. Lakini kuna makosa madogo madogo yamesababisha kutunyonya katika mchezo huu. Penalti zaidi ya tatu refa ametunyima. Ndio, na wapinzani tumechezea nafasi, tumewakosa, na wenyewe wamepata nafasi, wametuadhibu.
Vijana wengi waweze kujitokeza. Tumeona vijana wengi ambavyo namna wanacheza kwa umahiri, lakini pia kwa kuweza kuhamasisha vijana wenzao, kwa sababu tunajua sasa hivi kwenye dhana zima ya michezo, michezo bado imekuwa ni ajira, lakini bado tena imekuwa tena ni eneo la burudani. Lakini kwa eneo kubwa sasa hivi mwamko mkubwa wa vijana, namna ambavyo wanaona vijana wenzao wanaibukia kutoka kwenye michezo, basi tuombe rai na kwa vijana wengine wote waweze kujitokeza na kwenda kujifunza michezo hii ambayo inaendeshwa na mheshimiwa wetu mbunge wa jimbo letu la Ilemela, lakini pia ikipigiwa upatu pia na kupewa kipaumbele sana na mheshimiwa wetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naona ndani ya jimbo Mheshimiwa mbunge ametoa vijana wengi, mpaka leo wengi wameweza kuajiriwa kwenye timu kubwa tu, na leo hawa vijana wanajivunia kuona vijana wenzao, na ndio maanake tunaona vijana wengi hapa wanacheza kwa bashasha, na hata ukiangalia mashindano haya yote leo kuenda kwenye viwanja vyetu vyote ndani ya wilaya ya Ilemela, bado vijana wengi wanajitokeza kwa ajili kuwa wao ndio sehemu ya waangalizi, na wananchi wengi wameweza kujitokeza kuona kwamba kumbe michezo imekuwa ni sehemu ya ajira, lakini ni sehemu ya kulinda afya zetu kwa kuendelea kuimarisha katika nchi yetu. Naitwa Susana Tilumanywa, ni kaimu afisa tarafa wilaya Ilemela. Kwa mchezo wa leo, mchezo umeenda vizuri, namna ambavyo vijana wengi ambavyo tumeona namna timu zote mbili Ibungilo pamoja na Nyamanoro wamekuja kwa bashasha, lakini mwisho wa siku tunasema mchezo ni dakika 90. Lakini yule ambaye amekuja akichechemea, lakini leo ndio amekuja ameonekana mshindi, mwenzetu Ibungilo kwa kupata magoli 3 na Nyamanoro kuibuka na magoli 2. Lakini wote bado tunasema kwa sababu mchezo wote wamejiandaa, na kwa vile bado tunakwenda kwenye kumtafuta mshindi kwa ajili ya kuingia robo finali, basi tunasema na wenyewe basi wote ni washindi, lakini pia waendelee kuendelea kujipanga kwa sababu mashindano ndio yanaenda ukingoni ili kwenda kuingia robo finali.
Nafasi hii kuweza kumshukuru sana Mheshimiwa mwenye jimbo lake la Ilemela Mwanza, Mheshimiwa Angeline Mabula, kwa hii hatua anayochukua, kwa maana ameanzisha hii jimbo kama. Mi wito wangu tu Byron, kwa viongozi wengine wafate mfano huu, kwa sababu tuna wabunge wengine wanawake na wanaume, kunao wanaofanya, watu wengine wafanyi, lakini why don't you do it these things kwa ajili ya jamii? Kwa nini usifanye wewe mheshimiwa mbunge au wewe kiongozi fulani kwa ajili ya jamii? Kwa sababu unapoandaa kitu kama hiki mare, ni kwamba hapa hapa kuna vijana wanapata ajira za kudumu, lakini kipindi hiki pia vijana wanaacha kufanya mambo ya tofauti na jamii huko mitaani, wanakuja hapa. Lakini pia vile vile ni burudani, ni entertainment kwa ajili ya mwananchi wako wewe mwenye jimbo. Kwa nini usifanye kitu kama hichi? Kwa hiyo mimi nampongeza sana Mheshimiwa Angeline Mabula na wengine pia mfate mfano huu.